200 meters. Now let's take a look at some football action. And Lakan FC emerged the winners of this year's edition of the Cotem Cup held in Ngong, Kajiado County. Lakan defeated Boom Family 5-4 on penalties to claim victory. The tournament brought together 32 teams from the region, and its main aim is environmental conservation apart from developing talents.
Cotem ni a tournament ambayo tunaitumia ku create awareness ya climate change. Tulichagua kutumia football because tuliona it is an easy way tunaweza mobilize nayo watu na tuweze ku create awareness kwa community ili waweze kujua sai climate change imekuwa a global crisis, na that's why tunatumia hii tournament ku create awareness. Na secondly pia tuliamua ku connect na mpira because tunataka kuexpose na kufanya football ya upande huku Kajiado iweze kugrow na iweze kufika level fulani.
Na sisi kama FKF Kajiado North Sub-Branch tunashukuru sana Cotem kwa kuweza kuleta the second edition ya Cotem, na tunashukuru pia kwa sababu hii tournament imekuja wakati mzuri, wakati ambaye vijana walikuwa wamefunga shule pia, na pia imepatia nafasi nzuri vijana wetu wa mtaa kuweza kucheza kwa one of the best tournaments in Kajiado County, na pia inapatia vijana wetu platform ya kuweza kushowcase talents zao.
Hii ni second edition which imekuwa successful. Kitu ingine saa yenye tulikuwa tunataka kuambia watu, tukitoka hii ball tulileta ndo wasee wakuwe pamoja. So next action yenye tunafanya, tunaenda kuplan miti huko juu mlimani huko Ngong. Hiyo ndo maana ya Cotem.
Yes, so that is Cotem Cup that took place in Ngong Town, Kajiado County yesterday with Lakan FC.